Mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya wasichana ya bweni, shule ya sekondari ya Kizimani. Usiku katika shule ya bweni ya Kizimani ulikuwa kimya, kimya cha aina yake. Ni bweni lililozungukwa na msitu mkubwa na kila mwanafunzi aliyelala humo alijua kuna siri nzito ndani ya kuta hizo. Lakini siku hiyo mambo hayakuwa kama kawaida. Kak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 a. Ni saa 4 usiku. Wanafunzi wote wanapaswa kuwa vitandani, lakini Sofia, msichana mwenye tabia ya kupenda kujua mambo, alikuwa bado macho. Sofia, kwa sauti ya ndani, kwa nini taa ya chooni bado inawaka? Nilijua mlinzi huizima saa 3. Anavaa slippers, anatoka kitandani polepole. Alitembea kimya, miguu yake ikigonga sakafu ya zege kwa taratibu. Lakini kabla hajafika mlangoni, alihisi upepo baridi unapuliza kupitia dirisha lililokuwa wazi. Wush! Sofia, nani ameacha dirisha wazi? Hapa sio kawaida. Kwang! Kitu kilidondoka kwenye kona ya bweni. Sofia aligeuka kwa hofu. Aliona kitabu kikiwa kimeanguka sakafuni, kitabu chake cha dini, lakini kilikuwa kimefunguka ukurasa ambao hakuwahi kuufungua. Kulikuwemo maandishi mekundu kama damu yakisomeka: usijaribu kutazama dirishani kama unaona vichwa vitatu. Kakakakakakakakaka. Moyo wa Sofia ulianza kudunda kwa kasi, lakini tabia yake ya udadisi ilimfanya afanye kosa kubwa. Alienda dirishani na kutazama nje. Ush. Sofia akitetemeka, "E Mungu wangu, ni nini hiki?" Aliona vichwa vitatu vya wasichana waliokuwa wakiangalia ndani. Hakukuwa na mili yao, vilikuwa vichwa vinavyoning'inia hewani, vikicheka taratibu huku vikimtaja kwa jina. Sofia, umekuja kutuangalia tena? Kakakakakakakakaka. Alijaribu kufungua mlango, lakini mlango ulikuwa umejifunga wenyewe. Giza lilianza kujaza ndani ya bweni na wasichana wengine wote wakiwa wamelala fofo kama wamezimia. Sauti ya kike ya ajabu, umechukua kitabu changu, sasa utalipa damu yako. Sauti hiyo ilitokea chini ya kitanda chake. Alipoinama kuangalia, macho yake yalikutana na uso wa msichana aliyekuwa ameoza, macho mekundu yakimwangalia moja kwa moja. Kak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 a. Taa zilikatika, sauti za kucheka zilijaza chumba kizima, na alfajiri ilipofika, kitanda cha Sofia kilikuwa tupu. Hakuna aliyewahi kumuona tena, ila kitabu chake kiliwekwa mezani kikiwa kimeandikwa jina jipya juu yake: Mwathirika wa kwanza. Mwisho. Usiku wa pili. Kilio cha bweni la Kizimani. Je, nani aliyechukua nafasi ya Sofia? Na kwa nini vichwa vile vitatu vinatafuta damu mpya kila usiku? Subscribe kupata sehemu ya pili ya simulizi hii.